Mpinzani wako Simba kesho kutwa wanacheza mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika na ndio wawakilishi wa Tanzania wao na Mtibwa. Labda una nini cha kuambia?
Bo, mimi natokea mwanzo naliwaambia kama Simba iko na timu mzuri, iko vizuri. Nadhani mechi hii ya kwanza ya wanacheza na Swaziland.
Baba.
Yeah, wanacheza na Swaziland, Simba ana bahati naweza kusema makumi aina makumi nani 50 50 hakuna. Simba na bahati 65. 65 kwa hii kupita mtu nani hii machi ya kwanza ile watapita.
Kwa nini unasema watapita na wakati Mbabane timu ambayo nayo pia ilifika kwenye hatua ya makundi msimu uliopita kwenye Champions League?
Juu unajua Simba, naona Simba gisi wiko na tumika, gisi wanacheza, nadhani kama mechi ya kwanza hapa inawapatia nani advantage kubwa kwa wao kupita, nadhani watapita.
Mechi ya mwisho mnacheza Dar es Salaam, mtacheza tena na JKT.
Yeah.
Labda mipango ipoje?
Mpango wetu ubadilike. Tukacheza na Simba, tukacheza na Azam na JKT, mpango ni huyu mmoja. Kesho tunarudia mazoezi, leo wachezaji walipumzika, kesho tunarudia mazoezi, tunaanza kutumika JKT, namna gani tutacheza JKT. Tunajua kama hatuna hata mechi moja yenye tunacheza kwa kuona kama leo tulikuwa vizuri sana, tunawashindia sana. Mechi yote ni nguvu. Mechi yote ni nguvu. Nguvu sana. Ni nguvu sana. Ila naomba tu warefere wafanye vitu vizuri.
Ulimsema Makambo mara ya mwisho kiwango kilikuwa duni, lakini mechi mbili za away zote amefunga magoli.
Sasa mwe watu wengi washabiki walikuwa na Makambo anashuka kidogo, Makambo.
Unamzungumziaje?
Siko sawa vile Kindoki. Kindoki. Makambo alishuka kidogo, Makambo, sorry waje wa nini? Leo anafunga goli wote wanakuwa Makambo. Wote njia unapita njia wanakuwa wote hivi. Unaona? Hawajui kama mpia kuna siku hata Messi kuna siku yenyewe anakuwa na problem. Ronaldo alienda Italia alifanya mechi 5 bila kuingiza goli. Unasikia? Sasa Makambo, mimi namjua Makambo tokea Kongo, najua Kindoki tokea Kongo, najua ni wachezaji wazuri, sina hata saa moja, miniti moja yenyewe naweza kusema hawa watu siwezi wapatia confiance, hakuna. Hakuna. Makambo mimi najua Makambo anacheza ligi ya Mazembe, Vita Club, DCMP, anaingiza goli 16 mu mechi 8. Sasa hapa hii ligi njoo Makambo mtaanza kutukana Makambo.
Swala la mwisho kocha. Umecheza mechi 10 home, umecheza mechi 2 away.
12 nje, yeah.
Umeona kuna utofauti wa kucheza away na
Kwetu sie mimi naliwaambiaka kama kufatana na timu yangu tukacheze nje tuko vizuri sana kushindia nyumbani. Unasikia? Sababu gani? Nyumbani washabiki huko wengi sana, pressure na wachezaji nayo iko nguvu sana kwa kusema kama tunacheza nyumbani tusipoteze pointi. Me nje wachezaji na hakuna ile pressure. Unasikia? Meme kama tunakuta wachezaji wa Yanga wenyewe sasa vile mechi tulicheza juzi jana, wachezaji walikuya wengi, meawai wengi sawa hapa. Unasikia? Kule pressure hakuna, njoo tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Aliwaambia wa journalist wote kama nje tuko vizuri kushindia nyumbani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.